Ezekiel Kamwaga, habari yako?
Salama, mambo.
Poa, unazungumza na Esther Msofe kutoka Global TV.
Naam, Esther Msofe, niambie.
Sasa mmetoa ratiba ya kuelekea Simba Day kwamba mechi yenu ya kirafiki mtacheza na TP Mazembe. Kwanza ugumu ulikuwa wapi kwa hiyo kuwapata TP Mazembe?
Moja ni miongoni mwa timu kubwa kabisa barani Afrika, kwa hiyo kuipata kwa ajili ya mechi ambayo sio ya mashindano sio kazi rahisi, lakini bahati nzuri ni kwamba wao wenyewe walikuwa wanatamani kucheza na sisi na pia ufahamu kwamba ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea pia, ilikuwa ni lazima ipatikane siku ambayo wataweza kupata nafasi ya kuchomoka na kuja kucheza mechi na sisi. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa kwamba wamekubali na watakuja. Kwa hiyo ugumu ulikuwa ni kwamba profile ya timu yenyewe, lakini pia ligi Kongo inaendelea. Kwa hiyo ilibidi itafutwe siku ambayo inaendana na ratiba yao.
Wamewapa taarifa kwamba wanaweza wakafika lini?
Taarifa ambayo tumeipata leo ni kwamba wanaweza wakafika hapa siku moja kabla ya mechi.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo kama Simba Day tarehe 19, manake wao wanafika hapa tarehe 18.
Haya, cha kuwaambia wana Simba kuelekea mechi hiyo ambayo itakuwepo siku hiyo ya Simba
Ni kwamba kwanza tumepata heshima kubwa sana ya timu ya kaliba ya TP Mazembe kuja kucheza na sisi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kwanza ya kutazama timu kubwa ya Afrika ikicheza hapa Tanzania, lakini pili kuiona Simba na namna gani imefika katika maandalizi yake ya kujiandaa na michuano ya kitaifa na kimataifa msimu ujao. Lakini kikubwa ni kwamba hili ni tamasha sasa ambalo lina sura ya kimataifa kiasi kwamba linaleta timu kubwa kama TP Mazembe, na kwamba kwa sababu tamasha liko namna hii ni wajibu wa washabiki wa Simba kuhakikisha kwamba wanakuja kwa wingi katika mechi hiyo ya uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuonesha kwamba wanaona ukubwa wa tamasha lenyewe, wanathamini timu yao na wanapenda kuona mechi nzuri zikichezwa katika uwanja huu mkubwa.
Haya, Ezekiel, mimi nikushukuru na asante kwa ushirikiano wako.
Esther, na mimi nakushukuru sana dada.
Haya.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.